Bana Mnyama Plus back again, niko maeneo yangu, huwa napenda kuita viunga vyangu, wananiita Mnyama Plus au ukipenda unaweza kaniita mtoto wa Msimbazi nambari uno. Kama ulikuwa ujui, waga sisi tunang'ataga hivi. Bana, what next? Nataka nikuletee takwimu za mzee wa kutema sumu baada ya ligi kuisha, msimu kuisha, mashindano yote yamekwisha. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye hesabu na marejesho. Bana mzee wa kutema sumu we. Naam, Chief Simba Junior, mzee wa kutema sumu.
Nipo hapa nimekaa nimetulia hapa mzee.
Ni nini unasoma tena hapa?
Ah, baba hapa kuna vitu nilikuwa napitia pitia. Kidogo nilikuwa napitia makarabasha nikakuta kwamba unapofanya biashara jioni si unakuwa na makusanyo na marejesho.
Ndio.
Hapa ndio utajua faida ya kucheza huku na kwa nini mnyama Simba kimataifa anakuwa wa moto zaidi, watu wanashindaga kujua kwa nini Simba ukitaka kumuona ubora wake ni wa moto kule, kumbe kule kuna mtee.
Ndio.
Sasa ndio hapo Hapo ndio nilikuwa napitia, ndio nakaa naangalia umepata nini?
Takwimu bwana.
Kumbe mpira una hela. Hizi timu mbili pesa walizokusanya msimu huu, Yanga msimu 2020 24 24 25 kwenye muungano wamekusanya, walipata milioni 100.
Ndio.
Ligi kuu, zawadi ya ligi kuu ni milioni 100. Zawadi ya mdhamini ambaye ni Azam mwenye haki za matangazo milioni 500. CRDB milioni 50. Kimataifa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi B moja.
Ndio.
Jumla wana B moja milioni 750.
Ndio.
Yaani kuchakacha chakacha kote wana B moja milioni mia saba na hamsini.
Moja hamsini.
Ngoja je kwenye mchanganyo wa mnyama Simba na kwa nini anapenda kuwekeza akili kule. Simba msimu huu nyumbani kapata milioni 300. Kimataifa shirikisho hatua ya makundi milioni 800.
Ndio.
Robo B moja, nusu B mbili na milioni 500.
Ndio. Ndio.
Fainali B tatu na milioni 600. Jumla B saba na milioni 200. Yaani mwamba kibindoni ana B saba kwenye akaunti yake inasoma sasa hivi na milioni 200, lakini kuna huyu mwamba ana makombe, ana hivi vitakataka vichafu chafu vyote kakusanya, ana B moja tu, B moja na milioni 700.
Bwana.
Wakati mwamba